Mpenzi msikilizaji, karibu tena hewani hapa. Jina langu ni Corporal Sergeant mwenyewe na pembeni na mwenzangu anajulikana kama
Komanda Mpokezi.
Komanda Pokezi mwenyewe.
Yes bwana Kopro, niko poa, niko shwari, inaendelea vizuri.
Yes, vipi bwana? Mwaka mpya unakupeleka sambamba?
Mwaka mpya wanipeleka vizuri, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Pia upande wa kwangu mimi niko sawa kabisa.
Na kuona mwaka mpya mambo yako mazuri.
Kwa hivyo kabla tujaendelea sana, wapenzi wasikilizaji na watazamaji wetu pale kwenye social media zetu, tunapatikana kama Silverex Media kwenye Instagram, kwenye Facebook na pia kwenye YouTube channel yetu tunaitwa kama Silverex Media. Unaweza kuingia pale ukasubscribe, ukaendelea kutupa support yako na utakuwa umetusaidia sana sisi kama Silverex Media. Kwa hivyo siku ya leo bwana Komanda, tunataka kupea wapenzi wasikilizaji wetu story kidogo tu.
Story time
Ni story time na Komanda na Kopro hapa.
ni story ikileta kwako na Komanda na Kopro.
Bwana Kopro, sasa mimi niambie Komanda, story yako.
Sasa hii umenipata off guard kweli bwana Kopro. Story, story, story.
Story time sasa.
Wataka story?
Nipe story moja.
Niko na story hapa ya nitaikumbuka kweli hiyo kitu yenye ilienda ni katika okay, acha tuanze hii safari.
Jaribu kukumbuka.
Wajua bwana Kopro, kwenye hii maisha ile time ya kuhasu huwa mambo magumu kidogo.
Ndio. Huwa mambo ni magumu.
Ushaingia pale shule, umesoma, ushamaliza, ukitoka pale watarajia kazi, lakini kumbe sivyo. Mpaka uingie pale uteseke hapo, utafute kazi ukose, wakati mwingine uende interview ukose, ukose kuchukuliwa pale.
Ndio.
Sasa miaka kadhaa iliyopita bwana Kopro, baada ya kutoka pale shule nilikuwa napiga piga vibarua hapa pale, sababu mimi si mtu wa kubagua kazi. Kazi yote mimi naingia pale na chapa.
Unachapa.
Sasa challenge ilikuwa kwa hizi interviews. Kwa katika ile mahali unapiga kibarua ukitarajia utapata kazi nzuri.
Ndio.
Unatoka kama hapo unaitwa interview place fulani, unaenda unaitwa, unachapa interview vizuri, unakosa kazi. Baada ya kupromisiwa utapigiwa ukipita.
Ndio.
Lakini sasa ikafika siku moja tukaitwa interview. Na nikasema hii interview sasa,
Sasa ulikuwa umeapply kazi.
nilikuwa nimeapply pale, tukaitwa interview.
Ndio.
Na nikaona hiyo kipindi lazima tungekuwa wengi. Nikaenda kwa rafiki yangu mmoja nikaomba shati. 2 days earlier to the interview. Nikaenda nikaomba shati lake. Trouser ninayo, shati ndio shida, nilikuwa nimezoea kuvaa t-shirt.
Sasa ulikuwa umeamua kung'ara eh?
Kung'ara sasa ile kuwa ya interview. Nikaenda pale nikachukua pasi, nikaipiga ile shati vizuri 2 days earlier, nikaweka kwa nyumba. Trouser nikaiweka. Sasa siku, na nikaona nguo ziko sasa, niko tayari kwa interview. Ikafika sasa ile siku ya interview. Nikavaa trouser yangu, shati yangu, kiatu changu, tai pia nilikuwa nimeomba nikaifunga vizuri.
Ukanyonga sawa sawa.
Nikajiangalia kwa mira hivi bwana Kopro, nikasema hapa hata interview wakiniona tu venye nimeng'ara hivyo wataniambia kazi ni yako, rudi tutakupigia simu.
Kazi ushapata.
Sababu venye nilikuwa nimeng'ara na hiyo shati na tai ya kuazima, siona nimeng'ara hivyo tena. Mbona hujaivaa tai tena, lakini umeivaa sasa unasikia hii kazi ni yako.
Ulikuwa unajisikia kama wewe ndio mwenye kampuni.
Unasikia sasa ukifika pale tu atakwambia wewe ngoja wengine wafanye interview, wewe utakuitia kazi. Nikachukua matatu asubuhi. Narauka saa 1 nishatoka kwako. Saa 2:10 hivi nimechelewa kidogo, tulio tufike saa 2.
Ndio.
Nafika pale napata kuna wenzangu pale pia wamekuja hizo interviews, wamefika wameketi pale. Mimi napata ni mtu wa sita.
Wewe unapata namba 6 pale.
Watano tayari walikuwa washafika. Kaka pale, kitu ya kwanza kufika pale nilishtuka sana bwana Kopro.
Niambie ulishtukaje?
Nilikuwa nafikiria kwamba nimeng'ara.
Kumbe
Nilipofika pale ndo nikajua kama nilikuwa nafikiria nguo ndo zitanipea alama hapa, basi nitakuwa mwisho.
kuna utakuwa
Maana yake pale watu walikuwa wameng'ara kweli. Nikajua hapa basi kama ni mavazi nitakuwa wa mwisho. Nikasema lakini
Maana watu walikuwa wameng'ara kweli.
watu walikuwa wameng'ara bwana Kopro. Ukiingia pale mpaka unaona wewe sasa wewe si kitu pale, ukiwa peke yako umeng'ara, lakini ukifika pale kwa wenzako uko nyuma sana.
Wewe lakini Ama hayo maswali huwa yanatokea sana kwenye interview sana.
Yeye anatokea.
Huwa yanatokea sana. Tumefanya interview nyingi.
Sasa kufika pale Ile panel wenye walikuwa na interview pale wakaja wakaingia kwa hiyo room ya interview.
Mhm.
Wakasema tulikuwa tunajiandikisha majina venye tulikuwa tunaingia, wakasema wa kwanza anaingia, akitoka anaita wapi?
Ya pili.
Wa pili. Sasa mimi ni namba 6. Mtu akitoka pale hata ongei na watu, anachukua vitu zake alikuwa ameacha nje. Hata ukijaribu kuongea naye kuko vipi?
Anachomoka. Hata zungumzi.
Unajua hapo ni kubaya, lakini sasa tunasema hatufi moyo.
Ndio.
Tumeyaona mengi.
Mwana mengi.
Interview tumefanya zaidi ya 10.
Nyingi.
Tukiambia tutaitwa bana hatuitwi.
Ehe.
Zingine tumeapply hata hatuitwi. Tukasema lakini si tushayazoea hayo yote, tumeyaona mengi. Interview tutafanya. Waine akaingia akatoka akaita watano. Watano alikuwa dem mwingine hapo fulani fulani, acha tumuite Miri. Sio jina lake halisi lakini acha tumuite tu Miri.
Acha tumuite Mary.
Miri akaingia pale akapiga interview yake.
Mhm.
Akatoka. Akasema next. Next ni nani? Komanda mpokezi.
Komando mpokezi sasa aenda kukaangwa.
Komanda akaseti tai yake, akajaja pale kwa room akaingia.
Ehe. Ehe.
Ingia pale akaamkua wale wenye walikuwa na wanapigisha hiyo interview pale, wakasalimika.
Ehe.
Sasa wakaanza kujifanya introduction wao wenyewe.
Eh.
Sasa kwangu ndo niwajue na mimi nilikuwa tayari nishaketi.
Ehe.
Akaanza na human resource manager akasema yeye ni nani, hao wengine pia wakaenda wakijiintroduce. Nikaambiwa now tell us about yourself. Sasa hiyo tayari natetemeka bwana Kopro.
Saa hiyo nakuona miguu ni
Saa hizi miguu napiga piga hivi chini.
jasho linakutoka.
Kajasho kembamba kanatiririka kweli kweli.
Ehe.
Nikijipanga hivi niseme kunihusu. Nasikia ule mlango wa interview mahali tulikuwa umefunguliwa mara moja ghafla. Wow! Attention yote inarudi kwa mlango. Nani huyu ameingia hivi kighafla?
Kule nyuma. Wakati kuna session ya eh.
Kuna session yaendelea. Kuangalia, kumbe ni Mary.
Eh.
Nikasikia ameulizwa, Mary, kuna nini? Umeacha documents zako hapa, pengine umesahau?
Eh. Eh.
Hapana. Umesahau kitu?
Kuna nini? Eh.
Hapana. Kuna nini?
Eh.
Nilikuwa tuna swali moja.
Eh. Swali.
Akasema, si ungeuliza na ulikuwa na muda wako ukiwa hapo ukauliza maswali.
Mbona?
Akasema hapana, nimekumbuka nikiwa pale, niruhusu tu niulize.
Eh.
Akaambiwa uliza. Akasema, mmeniambia mtanipigia simu nikipita interview.
Eh.
Hiyo simu nitapigiwa na nani?
Na anauliza nani atakayenipigia mimi?
Hiyo simu nitapigiwa na nani? Akaulizwa kuna nini? Kama utakuwa umepita simu utapigiwa, usiwe na wasiwasi.
Pigiwa.
Akasema hapana, nauliza, nataka kujua nitapigiwa na nani.
Akasema mimi nataka kujua. Eh.
Pale yule human resource akawa ni kama ni mtu anaelewa, akamwambia ni mimi nitakupigia.
Mimi ndio nitakupigia. Haya.
Akamuuliza utanipigia wewe ama sekretari wako?
Ah.
Hey, bwana Kopro.
Mbona akawa mkali kiasi hicho bwana?
Hao watu wengine washaanza kushangaa.
Eh.
Sasa at least na mimi bwana komanda mahali yuko ametulia, nashukuru tension at least imemuondokea.
Ametulia, imepungua kidogo.
Na pia sasa ile sasa angaziwi sana, tunaangazia Mary vile ameingia hapa.
Eh. Ehe.
Nani akasema, akaulizwa kuna nini, shida iko wapi? Akasema maana yake mimi nimeenda interview nyingi kule nyumbani saizi na mtoto mdogo, nimejitolea hata fare ya kuja hapa nimeomba, na nikiingia hapa umeniambie mtanipigia simu.
Nimefanya nyingi. Ehe. Ehe.
Hapo awali huwa naambiwa nitapigiwa simu na sipigiwi.
Huwa sipigiwi.
Kwa hivyo mimi sitaki kuweka matumaini, niambiwe mimi unipe namba yako.
Hapana, nataka nijue hapa na hapa. Ehe. Eh.
Si umeniambia utanipigia baada ya wiki moja?
Ndio.
Kama baada ya wiki moja utakuwa umenipigia, mimi mwenyewe nitaweza kuwa nimekupigia pale na nikuulize kama hiyo kazi nilipata ama kumeenda vipi.
Ama kumekuwaje?
Uzuri bwana Kopro, kwani yule human resource ni mmoja wapo wale watu wanaelewa.
Eh.
Akaona huyu mrembo hapa lazima kuna kitu inamsumbua kwa akili, kuna jambo fulani linamsumbua kwa akili.
Lazima kuna jambo.
Akamwambia haina shida Mary, acha tutoke nawe, kama kuna shida uko nayo utanieleza. Wakatoka naye, ndo sasa akaenda kule akamueleza. Kitu moja nilisoma pale kwa ile interview bwana Kopro, sote tunaweza ona tuko mahali sote ni kama tuko na furaha, maanake tunaongea tunacheka, lakini kuna vitu haswa zinatusumbua akili, vitu mingi.
Mhm. Ndio. Watu wana vitu mingi zinawasumbua.
Na ikawa ni vizuri sana yule human resource akawa ni mtu ambaye anaelewa, akamtreat vizuri, akakaa naye na akatoka vizuri na akamuelewa na akarudi.
Ndio.
Huo sio mwisho wa story.
Hiyo simu.
Baada ya wiki mbili bwana Kopro,
Ehe, simu hiyo.
Mimi nishapata kazi pale. Nikipiga kwa makorido hivi, Mary huyu ashapata kazi.
Ndio huyo. Aha.
Nikamsalimia, nikamuuliza hali pia, akaniambia ile time nilikuwa na stress, lakini nashukuru Mungu kazi nimepata.
Yaani
Yaani ameshukuru amepata kazi. Hali ilikuwa si hali. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, popote ulipokipatana na mtu yeyote, usijaji watu, listen to them, help them.
Wasaidie tu.
Wasaidie, sikiza mtu. Watu wanapigana vita nyingi ambavyo hamuelewi. Usione mtu hivi tu ukamuignore ama ukaassume unajua chenye kinaendelea, sijui mtu anajifanya, sijui. Msikize mtu, binadamu ni kusikizana. Bwana Kopro, hiyo ndio story mimi ambayo iliweza kunifunza.
Hapo ni kweli.
Sijui kama mpande wako una story yote ambayo unaweza chapia hapa mpenzi mtazamaji kwenye Silverex Media akiwa anaendelea kutusikiza.
Mimi bwana Kopro, sijui yangu ni story ama niiteaje, sababu yangu ni makasiriko.
Toa makasiriko.
Hapa studioni mimi
Huu mwaka hatusongi na makasiriko, toa makasiriko.
nina makasiriko sana, nina hasira nyingi sana ambazo hadi wa leo hazijawahi kunitoka. Kulikuja kukatokea jambo nikiwa shule ya msingi.
Ya msingi kitambo sana.
Nilikuwa darasa la 7. Unajua kuwa darasa la 7 wewe ni mtu mkubwa sana.
Mtu mkubwa tayari.
Wenzako kule chini wanakuona saa hiyo kidogo, wewe si kama watoto wadogo wa chekechea.
Wewe ni mtu mzima, mtu mkubwa.
Na saa hiyo jambo lote likikutokea, kuna zile aibu ndogo ndogo huwa zinakuandama, unaona? Kwa hivyo mpaka
Unajua sasa ndo pale umekuwa adolescent sasa pale.
ukuwe na nidhamu. Sasa mimi bwana komanda, nikiwa shule ya msingi darasa la 7, kuna kijana mmoja alikuwa head boy.
Head boy, captain pale.
Captain, sijui alikuwa ananichukia ama kulikuwa na nini. Sasa unajua baada ya masomo saa 10 hivi, sana sana primary school tulikuwa tunazoea aidha kwenda kulima kwa shamba ya shule, lakini wengine wanafanya cleaning. Yani ule masaa ya jioni kulikuwa na so many activities zilikuwa ambazo zinafanyika pale.
Shughuli nyingi hapo shuleni.
Sasa kukatokea kukawa tukagawanywa, kukakuwa kuna timu ambayo imeenda shambani, kuna timu ambayo pia inacheza uwanjani, kuna timu ambayo inafanya masomo na kuna timu ambayo pia inafanya usafi. Sasa mimi nilikuwa moja wa ile timu ambayo ilikuwa inafanya usafi. Sasa kukatokea jambo after kila kitu imefanyika, na mimi sikuwa najua mambo yanaendelea. Na si nimekwambia sijui kama yule captain alikuwa ananichukia ama ni nini.
Ni kama alikuwa si rafiki yako.
Baada ya kila kitu kikishafanyika, kuna ile mnaenda kule assembly ground. Mnafanya ombi la mwisho, grace, alafu mnaenda nyumbani.
Kumalizia kufunga siku sasa.
Sasa bwana komanda, tuko pale assembly, tushafanya kila, umeshachukua mkoba wako, vitabu umeweka vizuri. Sasa ni maombi na kwenda nyumbani. Kulikuwa na mwalimu mmoja pale alikuwa deputy principal, deputy headmaster pale primary. Sasa yeye ndiye alikuwa duty hiyo siku. Mwalimu mkali.
Alikuwa teacher on duty sasa.
Sitamtaja jina. Alikuwa mwalimu mkali sana. Alikuwa anafunza Kiswahili.
Basi nakaa baada wote walikuwa wakali sababu wangu hivyo hivyo bwana Kopro.
Alikuwa mkali sana. Kama vile nilikwambia ni story ambayo nikipiga nasikia hasira nyingi sana.
Makasiriko.
Sasa pale assembly mko wanafunzi kama 300 hivi.
Aha.
Si nimekwambia pale ukiwa class 7 wewe ni mtu mkubwa bwana. Aibu ndogo ndogo haungependelea bwana.
Kweli kweli.
Sasa pale assembly na tumesimama pale tumefunga ile foleni pale. Mimi nasikia deputy headmaster amesimama pale mbele amesema hii shule kuna afu bwana komanda, nilikuwa mgeni mgeni ile shule, nilikuwa mtu mgeni sana ile shule.
Yeah, bwana Kopro.
Nikasikia kuna wageni hapa ambao wameanza kujifanya wakatili sana. Wamekuja juzi lakini wamekuwa wakatili. Hilo jambo likanishtua. Mimi ni mgeni ile shule.
Na kuna wageni wamekuwa makatili.
Kuna wageni wamekuwa wakatili. Sasa nikashindwa kuna nini. Nikasikia amemuita huyo yule head boy.
Head boy.
Amemuita akamwambia nipe hilo jina.
Leta hilo jina.
Leta hilo jina hapa mbele. Nikaona head boy ametokea na ile karatasi amempea yule deputy headmaster. Hakulisoma. Nikaona deputy headmaster akaingia staff room.
Akatoka na arrowroots. So unajua zile arrowroots?
Arrowroot.
Not arrowroots, sweet potato, sorry.
Oh, sweet potato.
Sweet potato. Shule yetu tulikuwa tumepanda sweet potatoes. Sana sana zilikuwa zinapikiwa wale watoto wa nursery school na walimu. Sasa akatoka nazo zile sweet potatoes na matawi yake. Zile ambazo huwa unapanda. Akakuja nazo amekasirika sana. Akasema, akainua pale assembly. Akasema nataka kijana anaitwa Bwana Evans, tokea hapa mbele. Mimi nashindwa nimefanya nini? Nikaambiwa mimi nilihusika
Kuiba, kung'oa.
Kung'oa. Nikashindwa vipi?
Kuzichubua pale kwa mchanga hizo.
To cut the story short, Bwana Komanda. Ile kichapo nilitandikwa. Mimi mwenyewe sijui.
Hata huku unajua kuna hizo.
Sijui nani aliyeng'oa. Komanda, nilichapa mbele ya wanafunzi. Usisahau mimi ni mpya ile shule.
Mgeni achapa shuleni.
Mgeni. Nikatandikwa makofi na huyo mwalimu.
Mgeni katili. Wewe makofi tena.
Mwalimu yule ni jirani yangu.
Wewe.
Sijui kama upande wake anajua kweli si mimi ama sijui ni nini. Nilitandikwa mbele ya wanafunzi. Nilichekwa, aibu iliyoje.
Aibu iliyoje, mgeni pale mtu mzima.
Nikaipata. Kama hilo halitoshi, akanipeleka kwenye staff room. Sio staff room but ofisi yake. Nikachapwa viboko kwa jambo ambalo sijalifanya.
Akakuchapa tena Na nikuulize Bwana Kopro, hizo viazi vitamu wanataka kusema ni wewe peke yako tu ulikuwa?
Hadi wa leo mimi ndio nilienda shamba nikang'oa. Ati nilikuwa na mipango ya kwenda nazo nyumbani.
Ah, makosa.
Mimi mwenyewe nilikuwa darasani nafanya cleaning. Hadi wa leo zile hasira ninazo mimi. Mpaka sijui tukutane na huyo captain ama yule mwalimu nimkumbushe hiyo historia, lakini huwa nina hasira sana maana nilitandikwa mbele ya wanafunzi.
Mbele ya wanafunzi.
Mpaka wa leo Bwana Komanda nina hasira nyingi sana. Hiyo story nitaendelea kuwapea wapenzi wasikilizaji wangu na watazamaji.
Msamehe.
Niwaambie kilichotokea baada ya kuchapwa. Ingia pale kwenye Instagram na Facebook na YouTube channel yetu tunaitwa Silverex Media. Subscribe pale. Historia yangu nitazidi kuipeana pale. Ama vipi Komanda?
Ndio hivyo, pale kwenye Silverex Media ukiingia YouTube subscribe, ile video share, Facebook follow us, Instagram follow.
Subscribe pale.
Na tutashukuru sana kwa support yenu. Ni leo tulikuwa tunachapa kipindi hapa. Umewahi sikia mtu mzima akiwa shule ya upili amechapwa na makarau? Ni kwenye story ijayo nitakuelezea vile ambavyo Bwana Komanda Mpokezi aliweza kuchapwa. Hadi wakati mwingine tutaonana. Mimi hapa ni Bwana Komanda Mpokezi.
Na mimi hapa ni Kopro Sergeant Mo.
Kwaheri.